Mabibi na mabwana, namleta kwenu Chuma cha Mjerumani. Vipi mzee wangu?
Bwana, mimi niko vizuri, nashukuru Mungu.
Freshi kama kawa
Chuma ni kimoja tu Tanzania hii.
eh? Wanasema bwana chuma vipi hatukisikia au kimeota kutu
Yes. Hapana, mimi nipo, labda kama unakaa Simiyu huko, lakini chuma cha Mjerumani kiko da usikisikie.
eh?
Labda kama unakaa Simiyu huko ndani ndani huko, maana hata Katoro sasa hivi mjini.
Ndani ndani mpitimbi huko eh.
Katoro mjini nakwambia.
Bwana tuambie kuhusiana, tupo katika kipindi cha usajili. Tuanzie na upande wa Da Young Africans. Usajili wiki chache wamefanya kwa wachezaji wa ndani wakafunga. Jana wameanza kushusha sasa vyuma vya kimataifa, na rais wa klabu ya Young Africans Hersi Said akizungumza mbele ya vyombo vya habari kwa maana Azam pamoja na Young Africans, lakini akiwatambulisha pia wachezaji wapya ndani ya kikosi hicho. Watatu wametambulishwa jana, striker, winga wawili. Kitu gani ambacho unaweza kusema katika usajili ule?
Yeah, kwanza nipongeze management ya Yanga ikiongozwa na afisa wa FIFA Engineer Hersi Said kwa kujaribu ama kutoa shamba darasa, kutoleta uhuni kwenye sayansi ya mpira, Bwana Isa Dede, kwa sababu kile ambacho kimefanywa jana, mara kadhaa tumekuwa tukiona mikataba ya uchochoroni ya kufumaniana kwenye korido, lakini leo kila mmoja amejua kwamba wachezaji ambao wametambulishwa wameonekana hadharani na kila mmoja akisaini mkataba kama mikataba ya wadhamini vile, ni kwamba haina mbambamba. Na yale mambo yale mara nyingi tunayaona kwa wenzetu Europe huko, rais wa Barcelona, rais wa Real Madrid, kwa sababu Yanga mfumo wao mkubwa umeotolea Spain, hauna kona kona janja janja, na ndio maana wanafanikiwa, ndio mabingwa wa dunia wale. Kwa Young Africans katika hiki ambacho wamekifanya, wanafundisha timu nyingine namna gani ambavyo wanatakiwa kuwa. Lakini haya yote ni kwa sababu ya uwazi tangia mwanzo. Hii ndio sifa ya kufuata misingi sahihi ya uongozi ndani ya taasisi. Kumbuka nashindwa niseme nini, lakini napongeza kile ambacho kimeweza kufanywa, kwa sababu kiongozi ambaye yuko kihalali kwa mujibu wa katiba hatokuwa na siasa. Katiba ambayo amepewa na msajili wa vyama lazima aweke mambo hadharani, ndo alivyokuwa Young Africans. Tazama mikataba ya hafla ya uwanja iko wazi, tazama mikataba ya wachezaji iko wazi. Kiongozi ambaye anajulikana kikatiba hawezi kuwa na uhuni kama ambao tumeona viongozi ambao hawajulikani kikatiba kuwaruhusu watu kujisaidia hadharani. Ni mambo ya kishamba kabisa hayo.
Eh?
Sana sana.
Wewe unabariki na kupongeza kile ambacho kimefanywa na Young Africans.
Yes, engineer anazidi kutoa darasa, engineer anazidi kutoa elimu. Yanga imetoa elimu namna kuweza kushangilia makombe. Leo unasikia watu wameshangilia kombe mpaka wamejisaidia hadharani. Haya yote kwa sababu ile furaha iliwazidi na ni professional ndani yake.
Furaha iliwazidi.
Licha kuwa bado wao waliona kama wanasafiri kwenda Iringa, kuna makombe ambayo unatakiwa kuyashangilia kwenye basi maalum. Wewe umeona kombe la dunia wameshangilia kwenye Yutong ndani? Ndani, si kwenye hili za watu wametoka nje. Jamani, kombe ni hili katika misingi ambayo ni sahihi zaidi. Kwa mimi ninaipongeza Yanga, napongeza kile ambacho Hersi amekifanya, na niwaambie kitu kimoja. Hersi amethibitisha wazi kwamba uongozi chini yake hakuna magumashi. Kwa nini?
Hakuna janja janja.
Hakuna janja janja. Hersi katika maelezo ambayo ameyatoa hapo jana, unaona kabisa anawaambia wanachama na washabiki wa Yanga msimu ulikuwaje. Katika maelezo ya Hersi, huyu afisa wa FIFA huyu, kulikuwa hakuna tuhuma kwamba mwamuzi kafanya nini, kimekwenda kimerudi. Amekuja kutoa maelezo, jamani, msimu huu tumeanza, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ngao ya jamii, tumekwenda kupata mashindano ya wapi kule Rwanda, lakini pia tumepata kombe kubwa ambalo limetusimika kama machampioni, sio wina, machampioni, lakini hajaleta lawama. Sasa mpe mwenzangu niambie ambaye atambuliki na katiba, utasikia hapo. Wewe umeona jana kuna mtu kamsema hapa? Ndio maana halisi ya good governance.
Hajamsema.
Yaani ukizungumza good governance ndicho kile ambacho amekifanya Hersi jana wakati akitambulisha wachezaji. Ile ndio maana halisi ya good governance. Sasa huwezi kuwa na good governance kama katiba huitaki. Huwezi kuwa na good governance kama hutaki kuwatambua wanachama wako.
Haiwezekani. Taasisi haipaswi kuendesha kihuni. Hersi amethibitisha wazi kwamba Yanga ipo katika mfumo wa good governance, ndio ile pale. Wewe mwenyewe umeona hajamzungumzia afisa habari ya timu yoyote wala kukashifu management yoyote wala mwamuzi, zaidi ya kutoa maelezo. Tumepitia changamoto hizi kama taasisi, wachezaji wetu kadhaa wamepata majeraha 1, 2, 3, tumekosa kikombe, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao, na mambo yakawekwa hadharani. Hiyo ndio good governance. Yeah.
Unaona jana tuzungumzie sasa kile chenyewe kwa maana maudhui, wachezaji ambao wametambulishwa jana, wametambulishwa wachezaji watatu katika nafasi tatu tofauti. Kwa namna ambavyo umejaribu kuwafuatilia wachezaji hao, unaona Yanga kweli wamepata mali kweli? Maanake jana inaambiwa ni what a player, wachezaji kweli, wachezaji wenye ubora, wachezaji wenye viwango vya kimataifa. Mmoja striker yule akitolewa Saudi Arabia, misimu miwili akifunga magoli 40. Kitu gani ambacho chuma cha Mjerumani unaweza kusema?
Mimi niseme kwa Ture ambaye ametoka Saudia, raia wa Senegal, maana yake Ture Benzema yule, namna ambavyo ninavyomtazama Ture Benzema, Benzema wa Yanga yule.
Anaitwa
Kwa namna ambavyo mimi ninavyomtazama Benzema, Benzema ni mchezaji mzuri sana Ture yule Benzema. Najaribu kuangalia na natoa angalizo, kama mazingira yatakuwa mazuri kwenye kuadapt Benzema Ture wa Yanga, hakuna kipindi ambacho GSM wataimbwa sana kama msimu huu, endapo Ture Benzema wa Yanga akiwaka. Sio mchezaji mbaya, misimu ile goli ngapi? Kwa mimi naamini tu kwamba kama amecheza na watu sahihi ambao wameandaliwa sahihi huko, kuna kitu ambacho atakuja kutuonyesha, lakini ninatoa angalizo, kama atakuja kuclick adaptation period fupi akakliki, wale wachezaji sio wachezaji wabaya. Amini ninachokwambia, sio wachezaji wabaya. Ambacho nachoweza kukisema mfano kwa hawa watu ambao ukiangalia kwa asilimia kubwa sana watu wengi wanafikiria kwa Shaulile, kwa Gilimugisha. Gilimugisha angekuwa mzuri, Ali Ahly wangemchukua. Ali Ahly wangemchukua. Wao sikatai, ni mchezaji mzuri sana, si ndio? Lakini tuulizane, hivi kweli Al Hilal wanaweza kuwakatalia Ali Ahly mchezaji? Haiwezekani. Licha ya kuwa yule mchezaji kila timu nchini natamani kuwa naye, lakini inategemea na mipango na bajeti ya timu pia, si ndio? Lakini katika hawa ambao wamekuja, sioni ubovu wao, ila tuwape time waje watuthibitishie kitu. Ndio maana sioni haja kusema fulani mbovu, fulani mbovu. Wewe umemleta nani? Umemleta nani wewe? Umemleta mtu hapa na sita sita misimu si mitatu hapa. Uongo kweli? Na ukitaka kuna usajili wa fashion, sikiliza Isa Dede. Moja kati ya timu ambayo ilipaswa kufanya usajili mkubwa, pengine wachezaji 7 wa kigeni au 5 wa kigeni ni Yanga, lakini sio timu nyingine. Kwa nini nakwambia hicho kitu? Timu nyingine zinajiendesha kiharakati. Mfano Azam msimu uliopita walikuja na project kwamba wana focus kwa vijana kuwapa uimara zaidi. Msimu wamesajili wachezaji wangapi?
Sasa hivi wengi tu.
Kwa hiyo nakuja kuona gia mbadilika angani. Haya, jambo la pili, Simba imefanya usajili mkubwa dirisha dogo, lakini angalia msimu wa dirisha kubwa hili, kuna haja ya kusajili wachezaji wote wanaofanana level moja au katika nafasi moja. Kwa hiyo nakuja kuona kama watashindwa kuifuata katiba, magumashi zitakuwa nyingi. Amini ninachokwambia.
Nifafanulia hapo, wamesajili wachezaji wenye level moja Simba kivipi?
Wachezaji wa idara moja, si mawinga amekuja mawinga hawa. Huyu Kereso amekuja si winga?
Ndio.
Simba na shida ya winga. Kuna winga hajawaka mpaka leo, mpaka dua na sala. Sikiliza, piga hii penalty na KMC ambayo ishajifia. Loemba, uongo kweli? Loemba kawaka. Maana sifa ya kiungo mshambuliaji ni kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kuscore, si ndio? Ameingia dirisha dogo, angalia kinachomkuta. Usisingizie majeruhi. Wapo watu ambao wamepata majeruhi na wamescore magoli mengi, ameingia dirisha dogo. Depo kapata majeraha, uongo kweli? Sasa kumbe nini? Si mshambuliaji. Lakini ukisema wao ni striker na kupa swali la msingi, duniani kote striker hazidi magoli na kiungo mshambuliaji. Mshambuliaji na kwa yuko juu zaidi. Ndio maana akina Allan Okello. Unaelewa vizuri? Yes, wakina Mosi. Kwani Mosi ni striker? Hapana, ni kiungo mshambuliaji. Sasa najaribu kuangalia mrundikano wa watu maana yake nini? Usi upigaji tu kwa mabosi. Ya upigaji sikona haja ya Simba kufanya usajili mwingine zaidi, hapana.
Upigaji.
Yaani Simba itakuwa kuleta tu striker namba 1 pale na kumaliza, kama kuna sehemu ambazo mfano kama kiungo namba 8 mwingine wa kutoka mbele kama kuna mahitaji hayo, lakini bado ana kila sababu ya kuifanya timu kuunganika zaidi. Kwangu mimi lakini Yanga alikuwa na kila sababu ya kufanya usajili mkubwa wachezaji 7 au 5 wa kigeni.
Usajili kwa namna ambavyo kwa asilimia, ukipa asilimia wote wa ndani na wachezaji wa nje mpaka sasa hivi, unatoa asilimia ngapi kwa Yanga, unatoa asilimia ngapi kwa Simba na Azam?
Yeah.
Of course kwa sababu bado sijaona katika ligi yetu na ni ngumu kuweza kutabiri mchezaji ambaye hujamuona. Kwa kikubwa mimi nadhani ni kwamba tuwape time wanakuja kufanya nini, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa, narudia, mchezaji ukisajiliwa timu hizi kubwa mbili, kufeli ni uamue kubweteka, kwa sababu 85% Simba Yanga wanapocheza ligi kuu muda mwingi ni wao wanashambulia. Unaelewa vizuri? Usio kashangaa hata huyu Kevin Nation hawezi akapata kadi kadi kama vile ambavyo ilikuwepo huko timu nyingine, kwa sababu timu yake muda mwingi inakuwa ina flow kwa mpinzani. Sasa wakati huko huko muda mwingi yeye ndo alikuwa analetewa mashambulizi. Sasa kwa sababu ana kipaji ambacho hakikuandaliwa, kufika kwenye space kwa inakuwa changamoto, ndio maana makadi kadi yalikuwa yako mengi. Kwa sasa hawa ambao wamekuja, ngoja tuwasubiri, lakini sioni haja ya kuweza kubedha sajili ya aina yoyote wakati bado hujaona watu uwanjani. Sikilizeni, wamekuja watu hapa, mfano amekuja Ibrahim Doumbia, unapata kumpromote. Alikuja mtu mmoja anaitwa Fred Michael Kublan, alikuja na goli ngapi hapa? Tuliambiwa hivi hivi, umeona vizuri eh? Lakini ukiangalia nini kilimkuta? Kwa hiyo tuwape time, bado najaribu kuangalia ligi ya Mali na kwetu, ya kwetu bora kuliko ya Mali.
Kwa hiyo striker huyo vipi unamuonaje bwana Doumbia?
Doumbia mimi najaribu kumwangalia
Anaweza kumnema mwali?
Doumbia, najaribu kumwangalia Doumbia na Doumbia nikimwangalia ni mchezaji mzuri, lakini Doumbia
Ligi ya mabingwa Simba ndo ile mnyama pale, anaweza kweli kuwafurahisha watu kwa Mkapa hapa?
ligi ya mabingwa ni ngumu sana, tofauti na ligi yetu. Kwa hiyo kumpa asilimia zote baki Doumbia na Molinga naondoka na Molinga,
Mulinga Ndama Falcao.
Falcao naondoka naye mtu. Naondoka naye kwa sababu nishamuona ambacho amekifanya huko. Naondoka naye, lakini bado tumpe time. Tumpe time kwanza, bado tumpe time.
Kumvisi.
She, yani kuna level ambazo za kushitua. Za kushitua. Unadhani kwa nini wachezaji ambao wamefanya vizuri sana wanaimba sana? Ni kwa sababu kuna level fulani ya Afrika wameonekana. Unaelewa vizuri? Hawa ni wachezaji wazuri, tuwaone waje wathibitishe ubora.
Ndio.
Ndio maana utakiwa kuwakashifu.
Ndio.
Yeah.
Chuma namba 6 kwenye peji ya Yanga nimepita pita nimeona wanaiposti sana. Namba 6 ni nani huyo? Najua kwenye rada zako lazima utakuwa unafahamu.
Unajua Yanga msimu huu amekuwa makini sana kuto promote wachezaji ambao wanawahitaji. Yani hata hiyo ukisikia issue ya kina Gilimugisha na mambo mengine hayo, yani kama ni kuvizia vizia, lakini kumekuwa na ugumu mkubwa sana. Of course Yanga wana changamoto ya kiungo namba 6 ambayo ana kila sababu kwenda kumpata, licha kama ameweka namba 6 ile, lakini naona kabisa kwamba pale kuna mtu anatoka nje. Namba 6 mzawa sijamuona nchi.
So ulikuwa unasema wengine wanapendekeza labda ni anaweza kawa yule Alphonse Mabula.
Mabula namba 6 wa Yanga? Hapana, sio kweli. Bado hana sifa ya kucheza typical 6. Dipo kabisa. Ni mchezaji mzuri lakini bado. Yaani kiungo namba 6 kabisa una mahitaji yako nataka. Sio Alphonse Mabula. Kutakuwa kuna mtu mwingine bado sijamnyaka hata mimi pia. Licha kwa nimedadisi kweli kweli, lakini bado sijapata hayo majina. Yeah.
Msimu huu umetoka kapa Chuma.
Uzuri mimi sijawahi kuwa mtu mtabiri wa wachezaji ambao wanakuja katika ligi yetu. Kwa sababu najua namna ambavyo nature timu zetu zilivyo, kwa asilimia kubwa muda wowote anakuvua nguo kwenye mchezaji ambaye ulimtegemea. Muda wowote anakuvua nguo.
Wanakudhalilisha.
Nakwambia muda wote shauri ile sio kwanza, shauri ile, shauri ile, shauri ile. Watu wameulizia bei kuangalia wewe milioni 100 kila siku utalipa hiyo hela.
Au Yanga inawezekana walikuwa wanapoteza maboya bwana Shalulile Gilimugisha wao huku wanafanya usajili wao hivi.
Hata Yanga na wao pia sina hakika kama wamewahi kutoka dhani na kusema namtaka Gilimugisha au Peter Shalulile, sijajua. Maana yake nakumbuka mara mwisho nimeongea na Ali kwenye kipindi changu, alikanusha hilo jambo kwamba hawajazungumza na Peter Shalulile licha kuwa ya kuheshimu ubora wake aliyokuwa nao. Ukweli usiopiga, Peter Shalulile ni level nyingine katika ligi yetu hapa, hana mpinzani. Licha kuwa na miaka 32, lakini ni level nyingine kabisa ya experience na uzoefu wa aina yoyote. Peter Shalulile doctor ni mkubwa. Doctor yuko mbali.
Nikushukuru sana bwana Chuma cha Mjerumani.
Nashukuru sana.
Chuma ni kimoja tu.
Ngoja ligi ianze na kutafutana mjini hapa.
Sitaki lawama.
Mapema sitaki kesi nakwambia ule uhalisia. Maana yake najaribu kuangalia hii ngao ya jamii hii ngao ya jamii kwenda matokeo mfukoni.
Tarehe 12.
Hii ngao ya jamii sitaki lawama hii mechi. Amini ninachokwambia, wewe jiamini tu uko chochoroni. Na kuelekeza.
Lakini li Steve Barker hili limemaliza vizuri, lina beaten linaonekana limekuja kidogo kufanya ambao walishindwa wenzake.
Watu wanaanza kupata mashaka na Yanga kama kafanya lishafu ya kikosi chake, almost wachezaji sita wataanza, wanajua testi ya dabi.
Kwa sababu ukiangalia Yanga ile backbone yao bado anayo, ambayo Beka kashindwa kuifunga kwenye mechi serious. Kwa kikubwa tuweze kusubiri kuona. Sawa, licha kuwa naye hapaswi kujiamini 100%, ile ni dabi.
Lakini na yenyewe imeshindwa kumfunga Baka.
Sawa.
Anapata faida naye.
Kwa sababu bado ukiangalia bado Yanga ina kila sababu kuwa mbele. Kwa sababu mtu kakugonga mara sita mfululizo, wewe upata sare unakuwaje mbele wewe? Yaani umegonga mara sita mfululizo unakuwaje mbele? Si unaelewa vizuri? Sasa kama wewe sare tu unashangilia hivyo, wewe ungemgonga ule goli mara sita mfululizo ungekuwaje? Si ungejisaidia hadharani da nzima hii? Unaelewa vizuri? Kwa yani Yanga wameigonga Simba wanapotaka wao hawajajisaidia. Wewe wamekugonga unajisaidia hadharani. Ai, sasa kipigo kikali. Nakwambia.
Na wamesema tena tarehe 12 wakimgonga tu utaratibu ni ule ule.
Basi hakuna shida, tutakwenda kufahamu kinachokwenda kutokea. Wala hakuna shida, lakini fedhea na ni aibu kubwa sana mtu mzima kufanya ujinga kama ule. Yes, ndio uhalisia. Lakini yote ni kwa sababu huna kadi ya wanachama. Mwanachama mwenye akili timamu hawezi kufanya ule ujinga. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ukienda kwenye kipengele cha sifa ya mwanachama, la kwanza awe mwenye akili Sasa waliojisaidia na akili timamu, wale si mazezeta wale.
timamu.
Mwenye akili timamu hawezi kujisaidia hadharani. Unaelewa vizuri? Kwa waliojisaidia wote Jangwani wale ni mazezeta kabisa.
Do.
Yes, why not?
Aliwatuma.
Naye pia ni zezeta vile vile. Uwezo ukatuma watu wakajisaidia hadharani na wewe ni zezeta. Yes.